Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, mimi ndugu yenu katika imani nimejitokeza hapa, lengo na madhumuni nimekuleteni biashara, na biashara yenyewe lakini ni ya kufanya na Mungu, sio kufanya na watu wenzenu. Biashara yenyewe ni jengo la msikiti liloko nyuma yangu hapa linavyoonekana. Hili jengo limekwama hapo kwa maana ya 200 200 za Waislamu wa eneo hili ambao walijichanga ili kujenga msikiti kwa sababu hawana msikiti katika eneo hili. Na eneo hili hapa tulipo ni katika kijiji cha Iponyanguzu, mtaa wa Bugaka, kata ya Kishiri, katika wilaya yetu ya Nyamagana mkoani Mwanza. Ndugu zangu, tunakuombeni msaada. Pia ajitokeze mtu ambaye anaweza akatusaidia. Tunao msingi wa jengo la imamu pembeni ambao pia tunahitaji apatikane mtu ambaye anaweza akatusaidia kujenga jengo hilo ili imamu aweze kupata mahala pa kuishi na kuendesha ibada na masomo mengine ya kidini katika eneo hili. Lakini vile vile eneo hili pia linazungukwa na maeneo ya watu takriban watatu ambao maeneo yao yameingiliana na eneo la msikiti. Kwa hiyo akipatikana mtu mwenye uwezo akaweza kuwanunua hawa watu ili eneo hili la kituo liwe ni la kutosha zaidi. Kwa mawasiliano zaidi na maelezo zaidi, namba zetu za simu zitapita hapo. Shime alaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ulillah, amma ba'd. Darasa letu linazungumzia baraka katika kazi yako. Kupata baraka katika kazi yako ndiyo somo letu, na unaweza ukasema kuondoa uzito katika kazi yako. Baraka katika kazi yako au kuondoa uzito katika kazi yako. Kuna mtu mwingine mambo yanakuwa yanafunga, akifanya hivi jambo linafunga, akipita hapa jambo linakuwa zito, akifanya hivi yani makoronjo yanakuwa mengi katika kazi yake. Sasa somo hili chukua ndugu yangu Muislam, halafu lifanyie kazi. Somo lenyewe ni somo fupi tu. Ni somo gani? Na hizi kwa mtu ambaye una kazi ambayo haikupi shida kuzisoma, ni vizuri ukazisomea kazini kwako. Uzisomee kazini kwako kama hazikupi shida kusomea kazini. Na kama utaona kazini kwangu itakuwa noma bwana, basi wakati unaenda kazini zisome hizi. Unasoma nini? Soma istighfari mara 100. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah mara 100. Ukimaliza istighfar mara 100, soma suratul Fatiha. Suratul Fatiha alhamdu, ile ambayo tunaswalia ile ambayo tunaswalia uisome mara 40 pamoja na bismillahir rahmanir rahim. Uisome mara 40. Ukimaliza mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Fanya hivi kila siku katika maisha yako. Kwa fadhili ya hii na kuelekeza na kukumbusha ndugu zangu uifanye, utaona kazi zako zinafunguka. Iwe kutakuwa kuna siri, iwe kutakuwa kuna aini, iwe kutakuwa kuna hasadi, kazi zitafunguka. Labda kwenye kazi yako uwe unafanya dhulma, kuwadhulumu watu, hiyo itakupa shida kufunguka kwake. Lakini humdhulumu mtu, unafanya jambo la kihalali, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya hili somo itafunguka. Kwa hiyo somo letu la leo ni kutaka baraka katika kazi yako au kufungua kazi yenye matatizo mengi ili uzito uondoke, faraja ipatikane. Unachotakiwa, fanya istighfar mara 100 kila siku ukiwa kazini kwako kama unaweza, au ukiwa unaenda kazini kwako. Ukimaliza istighfar mara 100, soma suratul Fatiha. Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah mpaka waladhalina amin. Isome mara 40. Alafu mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Omba dua yako, utakuja kuona. Na nataka nikuibie siri. Yuko mwanachuoni ambaye dunia nzima anafahamika, Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, ukisoma katika historia yake na nyiradi zake, alikuwa anapomaliza salatu subuhi hana uradi mwingine anayosoma isipokuwa anaisoma suratul Fatiha kukirudia mpaka jua linachomoza. La ilaha illallah. Anakaa anasoma alhamdu tu, ghairi maghdubi ala madhalina amin, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah ghairi maghdubi ala madhalina amin, anairudia mpaka jua linachomoza. Sasa na mimi nimekumegea kidogo ndugu yangu, tumia katika adabu za dua na katika misingi ya dua, bifadhillah utaona matokeo yake. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.